Kwa hapa Mwamalili. Kwa jina naitwa Leonard Emmanuel Lifa, ni mkazi wa Mwamalili. Mimi nikisimama waga napenda sana kuongelea kitongoji changu kwa sababu waga na machungu sana. Nipo katika kitongoji cha kwa kipekee nikisemea mimi nina familia ya watoto sita, wanne wanasoma shule ya msingi. Changamoto, barabara hatuna ya kufika hao wanafunzi shuleni. Hilo ndo jambo langu la kwanza. La pili, nakiona kama Mwamalili nzima kipo nyuma katika maendeleo ya serikali. Nitaanzia na maji. Nimepigaza nao sana viongozi wangu wa maji. Kuna magati matatu tuliongezewa tena la nne, yote hayafanyi kazi, na tukiwaambia wanasema wanalishughulikia mpaka wa leo.
Mkaaji wa Magwata, kitongoji cha mkaaji wa Magwata, kitongoji cha Magwata. Mwamalili maendeleo yapo, lakini fitina zimejaa. Sasa Mheshimiwa mkuu wa wilaya, nataka hizo fitina kabisa zitoke kabisa Mwamalili.
Mradi wa reli, kuna watu wengine walikosewa katika uandikishaji hawajalipwa mpaka leo, lakini tumefika mpaka kwa afisa halisi wa wilaya tukathibitishiwa malipo yetu, lakini bado hatujapata.
Mfuko wa TASAF. Daftari hili la watu wanaoingizwa kwenye daftari la TASAF ningependa wajaribu kulipitia tena kwa upya, maana unakuta kuna mzee mwingine hayupo kwenye daftari la TASAF, unakuta ni mzee kabisa hajiwezi, lakini hayupo kwenye daftari la TASAF.
Lakini wananchi mmepata nafasi, mmezungumza na mimi, mmenikabidhi mambo mengine mbalimbali ambayo napaswa kwenda kuyafanyia kazi na kurejesha majibu. Mmenieleza hapa mambo ya BBT, mmenieleza mambo ya shule yenu, mmenieleza mambo ya barabara na kadhalika, ambayo yote kwa namna moja ama nyingine yako kwenye mipango kazi yetu. Kwa hiyo mimi jukumu langu, haya yote ambayo mmenieleza, mmezungumza wazungumzaji 15, mimi ninayabeba kama yalivyo ili niende nikayafanyie kazi kwa kadi ambavyo inahitajika. Lakini nafahamu kwamba tunaendelea na ziara. Kwa hiyo ni kawaida yangu nitakavyorudi kwenye mkutano wa pili wa Mwamalili ambao utakuwa ndani ya siku 60, nikifika tutaanza na hizi hoja ambazo zimezungumzwa. Kama ni BBT tutazungumza kuhusu BBT na ikoje. Kama ni swala la jengo lenu lilikuwa linapaswa kupauliwa, tutazungumza kuhusu namna ambavyo jengo lenu litapauliwa.